Tonight, Tanzania and Romania pledge to strengthen cooperation in the health, agriculture, mineral sectors and disaster management. The transport sector has become the highest forex earner in the country. And in sports news, fans express confidence in Taifa Stars winning the World Cup qualifier against Niger on Saturday. Good evening, this is Capital News at 9:30. My name is Khadija Zimbwe. First, the national news. The governments of Tanzania and Romania have signed two agreements, one of which is on disaster management, with both governments pledging to strengthen relations between the two countries. The signing of the agreements were witnessed at State House, Dar es Salaam, by President Dr. Samia Suluhu Hassan and her visiting counterpart President Klaus Iohannis of Romania.
Yetu kama nchi na pia kama nchi mwanachama wa Umoja wa Ulaya. Hivyo ni dhamira yetu kuendelea kuimarisha uhusiano huo. Ni kwa msingi huo ziara hii ya Rais Klaus Iohannis ina umuhimu mkubwa sana kwa uhusiano wa nchi zetu mbili. Tumefurahi sana kumpokea na ninakushukuru sana Rais Klaus Iohannis kwa kutembelea. Na kama mnavyojua, hii ni ziara ya kwanza ya mkuu wa nchi kutoka Jamhuri ya Romania kuja Tanzania. Kwa ni ziara ya kihistoria. Romania imekubali kwa mwaka huu kutoa nafasi 10 za masomo kwa Watanzania katika maeneo tutakayoyachagua. Sasa ili kuimarisha zaidi uhusiano wetu, tumeshuhudia kama mlivyoona utiaji wa saini wa hati mbili za makubaliano kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Romania. Hati hizi zinahusu ushirikiano katika utafiti kwenye sekta ya kilimo, usalama wa chakula na kukabiliana na majanga au dharura. Ushirikiano huu unalenga kuimarisha uwezo wetu kwenye sekta za kilimo na kukabiliana na maafa.
Tumekuwa na mazungumzo katika maeneo ya kimkakati ambayo inabidi yaweze kusimamiwa katika hizi nchi mbili katika siku zijazo, na pia niliweza kumshirikisha Mheshimiwa Rais ya kwamba nchi ya Romania tuko katika mkakati wa kufufua mahusiano yetu mazuri na nchi za Kiafrika, na hivi karibuni Romania iliweza kutengeneza mkakati wa kitaifa wa Afrika, na Tanzania ikiwa kama mmoja wa wabia wa muhimu sana, ni moja ya nchi ya kimkakati ambayo ni ya muhimu katika mahusiano yetu na nchi za Kiafrika.
As the National Electoral Commission continues to meet with various stakeholders with the aim of improving the voters' register, Tanzania Federation of Organizations of Persons with Disabilities has called on the Commission to use the trial exercise underway on improving the voters' register to address challenges facing people with disabilities during elections.
Tunazidi kuwahamasisha kwenye masuala ya miundombinu. Tume ya Uchaguzi iangalie miundombinu pale ambapo anaweka vituo vya watu wanaenda kurekebisha taarifa zao pawe panafikika. Lakini pili, tuangalie uwezekano wa kuwa na wakalimani wa lugha ya alama, kwa sababu tutakutana na viziwi, alafu kama hujui lugha yake nayo inakuja kuleta changamoto. Kwa hiyo tukizingatia haya ambayo ni ya muhimu sana, tunaamini yatakwenda vizuri.
Ninachoomba matangazo yatakapotoka, kwa kweli watu wajitokeze, wakiwemo na watu wenye ulemavu waweze kujitokeza, kwa sababu kujitokeza kwao katika kuboresha daftari ndipo tume wanaweza kugundua vitu gani havijakaa sawa, ili waweze kuboresha tunavyoelekea kwenye uchaguzi mkuu.
Uboreshaji wa majaribio utafanyika kuanzia tarehe 24 hadi 30 Novemba 2023 katika vituo 16 vya kuandikisha wapiga kura. Kati ya hivyo vituo 10 vipo katika kata ya Ng'ambo na vituo 6 vipo katika kata ya Ikoma.
Vituo vya uandikishaji vitafunguliwa saa 2 kamili asubuhi na kufungwa saa 12 kamili jioni. Lengo la uboreshaji wa majaribio ni kuvifanyia majaribio vifaa na mfumo wa uboreshaji wa daftari ili kuweza kubaini changamoto zinazoweza kujitokeza na kuzipatia ufumbuzi.
The government has signed 3 agreements worth more than 69 billion shillings for rehabilitation of 3 ships, MV Liemba, MT Nyangumi and MT Ukerewe, being measures to improve trade and economic growth through marine transport on lakes Tanganyika and Victoria.
Miradi hii mitatu kumelenga kukidhi mahitaji ya usafiri kwa abiria hususani katika ziwa Tanganyika na kutumia fursa zilizopo kwa ajili ya kuhudumia masoko ya nchi jirani. Ukarabati wa meli ya kubeba abiria na mizigo ya MV Liemba utasaidia kurejesha huduma ya usafiri wa abiria na mizigo kwa wakazi wa mwambao wa ziwa Tanganyika pamoja na nchi jirani za DRC, Burundi na Zambia. Kama nchi chini ya jenerali wetu tunayo ajenda ya kushika kipande chote hiki cha nchi 10 mpaka 8. Uchukuzi kwetu ni mishipa ya fahamu ya taifa letu.
Miradi hii ambayo mikataba yake itasainiwa leo ni sehemu ya miradi ambayo serikali imetenga fedha kwa mwaka huu wa fedha kwa ajili ya kutekeleza miradi ya ujenzi na ukarabati wa meli katika maziwa yetu makuu.
Now, residents from Bwawani Ward in Arumeru District, Arusha region, have commended the government for restoring River Temu to its natural state, a situation that has helped to stop flooding of the river into residential areas.
Miaka ya nyuma ilikuwa nyumba nyingi zinazuliwa, lakini vyakula vingi vinapotea, lakini hata kupata vifo, maana kwamba watu kusombwa na maji. Lakini kwa kipindi hiki hatujapata kabisa madhara ya mtu kupoteza maisha kwa sababu ya ule uchimbaji wa mto. Madhara yaliyotokea ni ya nyumba kuzingirwa na maji, lakini na baadhi ya mashamba kuingiliwa na maji na baadhi ya mazao na wanyama, lakini sio kwa ukubwa ule.
Mto Temi ni sehemu ya maeneo yetu ya kipaumbele. Tuna mito mingi kwenye eneo letu, lakini tuna maeneo ambayo tunadhani kwa asili yake na shughuli za kibinadamu zilivyo yanahitaji hatua za haraka ikiwemo Mto Temi. Kwa hiyo maendeleo ya makazi yamekuwa makubwa, watu wanatamani sana kuishi mpaka ndani ya vyanzo. Kwa hiyo tumedhani eneo hili linahitaji hatua za kipaumbele.
Lakini tunaweza tukatumia yale maeneo, si ndio? Ufugaji wa nyuki. Nyuki nao wanasaidia kidogo kupunguza ile movement ya watu kwenye vile vyanzo. Mtu akishajua kwamba kuna nyuki huku, kwa hiyo wanakuwa na wanaheshimu. Lakini tukiweka nyuki watatusaidia sana kupata uchumi, lakini na nyuki vile vile wanasaidia kufanya ekolojia ya eneo husika.
The governor of the Bank of Tanzania, Emmanuel Tutuba, has said that the country has forex reserves amounting to more than $5.1 billion that is sufficient to import goods and services for almost 5 months.
Tumejikuta tuna nakisi ya fedha za kigeni. Yani tuna ile deficit kwenye balance of payment. Sasa hiyo ndio inayofanya tuwe na upungufu huu, lakini bado kiwango cha upungufu nchini ni kidogo ukilinganisha na nchi nyingine. Tunaendelea kusupport pale inapowezekana, na bado tunayo akiba ya fedha za kigeni ya karibu dola bilioni 5.1 zinazokidhi uagizaji wa bidhaa na huduma kutoka nje kwa miezi takribani 4.9 mpaka sasa. Kwa hiyo bado ukwasi upo wa kiwango cha kuridhisha kwa mahitaji na matumizi ya serikali, lakini bado tunahimiza wadau na wananchi mbalimbali waendelee kufanya shughuli za kiuchumi ili ziongeze upatikanaji wa fedha za kigeni hapa nchini na tuendelee kusapoti kwenye uchumi wetu.
Kuweza kurahisisha watu binafsi kuweka fedha zao za dola Katika mabenki. Kwa sasa hivi kufungua dola account kuna ugumu kidogo, lakini pia hata wale wanaofanikiwa kufungua dola account, gharama za uendeshaji wa account hizo ni kubwa sana. Kwa hiyo hatua hizi zikichukuliwa, nafikiri zitasaidia sana kuongeza fedha za kigeni, kwa sababu fedha za kigeni zikiwekwa kwenye mabenki zinakuwa sehemu ya fedha za kigeni za nchi.
Fishermen along the shores of Lake Tanganyika in Nkasi and Kalambo districts, Rukwa region, have expressed concern and called on the government to intervene on the growing problem of illegal fishing. They allege it is being done by fishermen from neighboring Zambia, a situation they claim has led to depletion of fish species.
Kumbe kitu ambacho naomba Mheshimiwa Waziri Naibu, wasisitize watu wako kabisa, wafanye kazi bora. Uvuvi haramu wa filimaya tuonekane na hilo. Ili boti ambayo umelileta tutafaidika sana. Samaki tutafika mpaka kwako, tutakuwa tunavua sisi wakati.
Na uvuvi huo umeshamili sana sana hivi tunavyoongea. Nafikiri kama wapo, kwa sababu wapo jirani wameshaanza kutoa na madubasha yao yale, zile nyavu zao hivi wanazificha hapo Samazi. Uwezo ukatembea nyumba 5 hujakuta filimaya 10. Kwa hiyo tulichokuwa tunaomba, jaribu kuwapa msaada hawa maafisa uvuvi.
Hii ina utaratibu wake. Wageni tunawakaribisha, lakini waje kwa kufuata sheria na taratibu za nchi zilizowekwa, sio kuja kuvua rasilimali zetu. Na nitoe onyo kwa watumishi wa serikali, mabwana samaki na mabwana uvuvi, kama mnajihusisha na tabia hizi za kuruhusu wavuvi haramu, nataka niwaambie mtakuja kufeli. Taarifa tulizonazo hapa ni kwamba na nyinyi mnashiriki, ni sehemu ya uvuvi haramu, kwa sababu mnawaruhusu wale wavuvi haramu kufanya shughuli zao wanavyotaka wao katika maeneo yetu.
The Court of Appeal has dismissed the government's appeal case number 231 of 2022 against the former District Commissioner of Hai, Lengai Ole Sabaya, and two co-accused. In the case, the government has appealed against the High Court ruling to free Sabaya and co-accused after being found guilty of 3 accounts of armed robbery by Arusha Resident Magistrate Court.
Mahakama ya Rufaa imemwachilia huru Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake na imesema kinaganaga kwamba inakubaliana na maamuzi ya Mahakama Kuu ambayo yalitolewa na Jaji Kisanya, na lakini Mahakama ya Rufaa imemwachia huru Sabaya kwa sababu tofauti na zile ambazo zilitolewa na Mahakama Kuu. Mahakama ya Rufaa inasema leo kwamba hakuna ushahidi wowote wa kitendo au nia ya kufanya ujambazi iliyotokea siku hiyo ya tukio. Kwa hiyo hakukuwa na kitendo chochote cha ujambazi na hakuna ujambazi wa aina yoyote ambao ulifanyika siku hiyo.
Tanzania has joined other countries around the world to celebrate International Prematurity Day, with statistics showing that out of 2 million expectant mothers, 220,000 deliver preterm babies.
Na idadi ya watoto hawa wanaopewa rufaa kuja hapa imeendelea kuongezeka, na ukiangalia kwa mfano mwaka 2021 tulihudumia watoto 25 tu, kwa maana watoto ambao wamezaliwa kabla ya wakati. Lakini kadri ya huduma zilivyoboreshwa hapa hospitali ya Benjamin Mkapa baada ya kuwezeshwa kupata vifaa tiba na serikali ya awamu ya sita, lakini pia wataalamu kupelekwa mafunzoni, tumeona idadi ya hawa watoto ikiongezeka. Kwa mfano mwaka huu, mwaka 2023, toka mwezi wa kwanza hadi sasa hivi tumeshahudumia watoto wapatao 108. Na kati ya hao watoto 108, watoto 103 ambao ni sawa na asilimia 95 walihudumiwa na kupona na kuruhusiwa kwenda majumbani. Ni wana afya njema, tunaendelea kuwaona kwenye kliniki.
Alizaliwa na gramu 700, alikuwa na wiki 24. Sina mengi ya kuongea zaidi ya Kumshukuru Mungu na madokta na manesi, kwa sababu bila madokta na manesi mwanangu asingekuwa hapa, nisingemshika.
Mtoto wangu alipitia changamoto mbalimbali, lakini nawashukuru sana madaktari, walipambana na walihakikisha mtoto wangu anapona na anaendelea salama.
And that is the end of national news. Business news is next after the break. Welcome back, and in business news. The transport sector is currently leading in earning the country foreign revenues, with the government saying it is committed to address challenges facing the sector so that it contributes more for rapid economic growth.
Sekta ya usafirishaji ni kati ya sekta kubwa ambazo zinaingiza fedha nyingi za kigeni. Inapambana na utalii pamoja na madini. Lakini ukichunguza utalii utakuta sehemu kubwa ni usafirishaji. Mtalii anakuja na ndege, mtalii anazunguka na magari kule. Kwa hiyo ukichukua unaweza kusema usafirishaji sasa hivi ndio sekta inaongoza kwa kuingiza fedha za kigeni. Lakini vile vile trend inaongezeka, ndio kitu ambacho kinatupa hamasa zaidi.
Mobile phone company Vodacom, through its health insurance campaign called Sambaza Shangwe, has issued health insurance to 2,000 expectant mothers who gave birth during the campaign period at Dodoma Referral Hospital.
Tunataka kila mtu aweze kula shangwe katika kipindi hiki kinachokuja cha sikukuu. Mlengo letu ni kugusa maisha ya watu wengi tuwezavyo, lakini huwezi kugusa maisha ya mtu kama huwezi kugusa maisha ya mama na mtoto. Na tukiwa hapa mjini Dodoma tunaelewa hospitali ya rufaa ni hospitali ambayo inapokea watu wa aina zote, na tumekuwa wadau wazuri, tumeshirikiana nao kwa mambo mengi, na tumekuja hapa siku ya leo kwa ajili ya uzinduzi na tumekabidhi hiyo bima kwa mama na mtoto ambayo itakaa kwa mwaka mzima.
Yaani ni changamoto tunazozipata, saa zingine unakuwa huna hela ya kuuguzia mtoto, lakini ukiwa na bima ya Vodacom wanaweza kusaidia haraka. Hata mimi mwenyewe nashukuru, itanirahisishia hata kama nikiwa na shida, nikienda serikalini wananisaidia, zahanati wananisaidia.
NMB Bank has said that among policies it's implementing is on environment conservation, where this financial year 2 billion shillings has been allocated for a tree planting project being implemented in primary and secondary schools as well as various institutions.
But how do we monitor survival rate? We have a footprint at each zone and each region. We have officers monitoring this, and in partnership now with TFS, we monitor the survival rate. At where we stand, we are way above 90% survival rate in the trees that we planted, and we continue to improve. It's not an easy engagement being a private sector. There are a number of challenges. Some of the seedlings are not as strong to survive in the areas, but we improve. And other ways we replenish where the trees have died, we replace with the new ones to ensure that we continue foster deforestation and nature conservation.
And that is the end of business news. Sports news is next. Welcome back, and in sports news. Taifa Stars fans are positive their team will win their World Cup qualifier against Niger tomorrow.
Kutoka sare na Algeria ni pia ni motisha kwa wachezaji wetu kwamba kama tumetoka sare na Algeria, basi hizi timu nyingine tunaweza tukafanya vizuri zaidi. Kwa upande mmoja ni nafasi nzuri, lakini pia hiyo inaweza ikawa disadvantage kwa Watanzania, kwa timu yetu kwamba kama Algeria tumetoka nao sare, basi hawa wengine sisi tunaweza tukawapiga. Kwa hiyo mkaingia kichwa kichwa, mkakuta mambo ni mabaya kabisa.
Tuna malengo mazuri sana na nawashukuru sana viongozi kwa safari hii, wameamua kufanya jambo ambalo lina mabadiliko ndani yake. Wameita wachezaji ambao hatujawategemea, yani wanaandaa timu ambayo ni timu ya ushindani 2027, lakini wameanza mapema sana kufanya mambo mazuri. Ukiangalia wachezaji walioitwa katika timu ya taifa kwa msimu huu ni wachezaji ambao hatujategemea asilimia kubwa. Wachezaji wametoka katika mataifa mbalimbali, alafu ukiangalia uwezo wao ni mkubwa.
Pazi Basketball Club will head TL South Africa tomorrow. I'll be heading to South Africa tomorrow, ready for the Basketball Africa League qualifiers, with Captain Hashim Thabit pledging to get good results.
Tumetangaza kufanya mabadiliko ya kifikra, mabadiliko ya kiutendaji, lakini mabadiliko ya kuendeleza hizi sekta zetu tatu tunazozisimamia kwa maana ya utamaduni, sanaa na michezo. Katika michezo ambayo tuko leo, tumekuja na falsafa ifuatayo. Tunasema michezo ni furaha. Ndio maana mwana Baba Levo ameanza kutufurahisha hapa. Ndio maana Hashimu akienda akidanki pale watu wanashangilia, ni furaha.
Kingine ambacho kizuri sasa hivi tuko katika 16 bora ya South Africa huko chini. Sema 8 bora ambazo timu za kutoka ukanda wa South Africa. Kwa hiyo katika 8 bora zinatakiwa timu tatu tu kuvuka katika hizo 8. Na group ziko mbili. Group yetu lipo NB Academy, ipo Dynamo from Burundi, alafu kuna timu nyingine kutoka Cape Town ambayo wao kidogo wana experience kuliko sisi.
Tunahitaji sana sapoti zenu wa Tanzania. Nashukuru sana nyie waandishi wa habari na watangazaji kwa kuweza kujitokeza kwa wingi kusupport us, ila pia tunahitaji support kutoka kwa diaspora kwa sababu tukifika South Africa tutakuwa wenyewe tu. Kwa hiyo labda tuwaambie mashabiki wetu pia huko South Africa kutakuwa na shughuli ngumu, kwa hiyo wajitokeze.
Bado tumefanya vizuri hapa raundi ya kwanza, kwa hiyo tunatarajia kwenda kufanya vizuri pia kwenye raundi ya pili. Tumejipanga vizuri, tunakuhakikishia Mheshimiwa Waziri, tumejipanga vizuri na tutaleta matokeo mazuri. Nashukuru sana uongozi mzima wa PAZ kwa kuniamini kwamba naweza nikasaidia na mimi nipo vizuri.
Juma Mgunda has been appointed the new Simba Queens head coach. The former Simba senior coach will be assisted by Musa Hassan Mgosi, who was the pioneer of Simba Queens and former Simba striker. Moving on, long-distance runner from India, Milind Soman, is among athletes expected to participate in the 120 kilometers race from Dar es Salaam to Bagamoyo and back to Dar es Salaam, known as the Friendship Run, to be held on 30th and 31st of December this year.
The end of this year on 30th and 31st December. This run is to bring people of India and Tanzania together. As you know, we are at the very high momentum of our bilateral relationship with a very successful state visit of Honorable President of Tanzania to India, and we want to end this year with this high, and we will be collaborating with Government of Tanzania, Ministry of Sports and Culture to organize this run very successfully. And we are bringing the sports fitness icon Milind Soman from India to participate in this run, and we will do it together, and it will be for the friendship of the two nations, India and Tanzania. Thank you.
Invited Milind Soman, a fitness enthusiastic, to come and run 120 kilometers from Dar es Salaam to Bagamoyo to Dar es Salaam. The registration is open today and is completely free for everyone of Tanzania to join us for this run. It's happening on the 30th of December and it will finish on the 31st of December. There's a lot more information that will come through, but today we are launching the Friendship Run and we would like to invite all the Tanzanians to join us.
Well, that sports item ends our news bulletin for tonight. My name is Khadija Zimbwe. Thank you for watching and good night.